Mwengenye, eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, wanaishi kwa hofu ya kufurushwa wanakoita makwao. Hii ni baada ya kupokea vitisho kutoka kwa watu wanaodai kumiliki ardhi hiyo ambayo wameishi kwa zaidi ya miaka 20. Kwa mujibu wa wakazi hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Njiru Elijah Mbuthia, wengi wao wanamiliki ardhi hiyo waliopokezwa miaka ya 80 na rais mstaafu hayati Daniel Arap Moi.
Have been invested here by the people who came here. I will say without shadow of doubt, because I live here, I work here, there are about 30,000 to 50,000 people who stay here. There are churches here who came here to share the gospel of the Lord Jesus Christ. There has been threats all over, and people have talked about it. It is in our WhatsApp, and there is a rumor. And we want to stand as a community, as you see these people.
Mimi nimezaliwa Mwengenye. Na ile kitu inatustua Mwengenye, tukikaa na usalama wiki moja, wiki moja tunakuja kubomolewa. Na ikiwa mi baba yangu aliniwacha nikiwa kama huyu mtoto, na sasa baba yangu hayuko, mama yangu hayuko, sasa niko na watu wakubwa, hata mimi naitwa shosho saa hii. Serikali sisi tutaenda wapi? Tunauliza tukinyenyekea, mali Uhuru Kenyatta Mungai yako hakuja tusaidie.
Nini waoga? Hakuna. So nataka ile mtu ambaye ana claim ownership ya hii shamba ajitokeze saa hizi aseme yeye ni yeye. Ajitokeze tu aseme yeye ni yeye. Ajitokeze. Tuko na ofisi hapa, tuko na machairman hapa, wengine wameongea hapa. Huyu mzee ako hapa, ni chairman wa hii mradi na ni rafiki yangu, na mimi history ya hii shamba mimi najua. You cannot come and start claiming ownership after when somebody has occupied the premises for over 50 years.
Na mtazamaji.